Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, tuiangazie hii ambapo wagonjwa katika hospitali ya Machakos level 5 wanaendelea kutaabika kufuatia mgomo wa wauguzi ulioanza wiki jana, na baadhi ya hata hivyo wamelazimika kusalia hospitalini kwa siku kadhaa sasa bila kuhudumiwa hata baada ya hospitali hiyo kuwapa idhini ya kwenda nyumbani. Electino Dera ana mengi zaidi.
Na wakati wangu wa kulala hivyo uliisha. Kwa hivyo chenye nilikuwa nangojea hii week ni mazoezi, na sifanyiwi mazoezi hadi nimelala hivyo mpaka nikachoka, hadi nikiamsha kichwa wanga na hizi kizunguzungu.
Ndio simulizi zinazoleta mshangao na kusononeka kwa moyo kutoka kwa wagonjwa waliofika hapa kutafuta huduma za matibabu.
Niko na kama 4 weeks sijaoshwa miguu na hivyo, na hakuna dawa painkiller tunapewa.
4 weeks.
Yeah. Na si hatuoshwi miguu, wanakuja tu na tuzura tu hapa na wanaenda.
Tangu kuhusika kwa ajali miezi mitatu iliyopita, Jacob Kioko anasema hospitali ya Machakos level 5 imekuwa tumaini lake, ila kwa kipindi cha siku 4 tangu mgomo wa wauguzi kuanza, hali imebadilika.
Kidonda niko nayo katikati ya mguu, lakini haidresiwi. Niko na almost 4 days bila kudresiwa.
Na sio yeye tu, Fredrick Ngei na dadake wamelazimika kumhudumia mama yao Emma Wayua ambaye ana ugonjwa wa kisukari na kiharusi, hali ikiwa sawia kwa John Sila ambaye anawazia jinsi atakavyomwondoa nduguye katika hospitali hii ambaye ana kiharusi.
Pesa ile kidogo tulikuwa nazo tumenunua dawa, tuko hapa, hata tunalala hapa tu nje, tunalalanga hapa nje. Tunapoenda tukirudi tunakuta temperature zake zimeenda juu.
Katika hospitali ya Kangundo level 4, vitanda vya wagonjwa katika baadhi ya wadi vimesalia mahame, ila wagonjwa wanahudumiwa. Hali hii ndio imemsukuma seneta wa Machakos Agnes Kavindu kufanya ziara ya kushtukiza, na baada ya kuzuru wadi zote, sasa anataka uongozi wa kaunti kuingilia kati. Vile vile anataka serikali ya kitaifa kutuma pesa kwa kaunti.
Solution itafutwe ya vile atatibiwa, kwa sababu mtu kwenda nyumbani in a critical condition, wengine wako kwa oxygen, wengine wamevunjika miguu, wengine wako na burns. Wataenda nyumbani wakafanye nini?
Hata hivyo, katibu wa afya ya umma katika kaunti ya Machakos Simon Simba amepuuzilia mbali madai hayo kupitia njia ya simu. Anasema wagonjwa wanahudumiwa.